Mheshimiwa Waziri ametupa changamoto ya kuweza kuja kuwa ligi namba moja barani Afrika ndani ya hii miaka miwili mitatu, na siku zote tumekuwa tukisema kwamba ili tuweze kuwa namba moja, namba mbili, namba tatu, namba nne, namba tano, lazima tuende kwenye utekelezaji wa kanuni ile ya leseni za vilabu. Hakuna namna ambavyo tunaweza tukapiga hatua bila kwenda kwenye utekelezaji wa kanuni za leseni za vilabu. Kwa hiyo unaweza ukaona juhudi za makusudi kabisa Bodi ya Ligi Kuu kwa kushirikiana na Shirikisho la Mpira wa Miguu tumezianzisha ya kwenda kwenye utekelezaji wa 100% wa leseni wa kanuni hizo za leseni za vilabu, tukiamini ndio mwarobaini wa changamoto nyingi tulizokuwa nazo kwenye mpira, ikiwemo hilo swali lako la msingi kwamba inawezekanaje tunataka kwenda kwenye nafasi ya kwanza hali ya kuwa vilabu vyetu vya ligi kuu wiki in wiki out tunaona taarifa hizo za TFF, za FIFA za kufungia wachezaji wake. Ukienda katika vigezo vile vitano vya kanuni za leseni za vilabu, kigezo kimojawapo kinazungumzia rasilimali fedha, kinazungumzia ni namna gani ambavyo kwenda kwenye utekelezaji wake vilabu havipaswi kuwa na madeni aidha ya usajili kwa wachezaji, madeni kwa wafanyakazi wao, ama madeni kwa taasisi zile za serikali, kwa maana masuala ya kodi, kwa maana ya mambo ya social security, michango ile ya NSSF, PSSF. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni vitu ambavyo tayari tunavyo kwenye kanuni zetu. Kitu kikubwa kwa maana ya bodi kama msimamizi, kama mwendeshaji wa ligi, kama msimamizi, kama mwendeshaji wa mpira, kitu kikubwa sasa ni enforcement. Kitu kikubwa ni usimamizi na kuona ni namna gani ambavyo tunaweza tukatoka hapa. Na tumeanza na kwa taarifa tu, mkaguzi kwa maana external auditor, miongoni mwa majukumu ambayo tumempa ni kwenda kukagua vilabu vyote vya ligi kuu ya NBC, vilabu vyote vya ligi ya Championship na vilabu vyote vya First League. Amefanya hiyo kazi kwa uweledi mkubwa, taarifa yake tayari ametuwasilishia kama bodi ili tuweze kushare na vilabu hivyo. Miongoni mwa changamoto kubwa alizokutana nazo ni katika hilo eneo la fedha, namna gani ambavyo wanaripoti taarifa zao, namna gani ambavyo wanalipa hizo stahiki za wachezaji, wafanyakazi, technical bench, ni namna gani ambavyo wanalipa hizo kodi za serikali, ni namna gani ambavyo wana comply na hizo pay as you earn, hiyo michango hiyo ya social security na vitu vya aina hiyo. Kwa hiyo tayari tuna hiyo taarifa nzuri. Msingi wake mkubwa ni kuona namna gani ambavyo tunaweza sasa tukakaa na vilabu vyetu kuweza kuwaelekeza kuweza kucomply hayo mambo yote ya leseni hizo za vilabu na hiyo taarifa ambayo tumeiona. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba baada ya mkutano huu, kama ambavyo azimio lilivyojielekeza kwenda kwenye utekelezaji wa club licensing tangu ambavyo tumeanza, kwa hiyo ni imani yangu hizo changamoto tutazipunguza na kuweza kufika namba moja. Zoezi la utekelezaji wa club licensing ni zoezi endelevu. Unaweza ukaona mkutano wa aina hii tulikutana hapa hapa miaka 3 nyuma nafikiri, tuliweza kuazimia kwenda kwenye utekelezaji wa club licensing. Kwa hiyo tumekuwa tukiendea kwa hatua mbalimbali. Unaweza ukaona mwaka wa kwanza msukumo mkubwa tulipeleka kwenye viwanja, mwaka wa pili tukapeleka kwenye namna gani ambavyo vilabu vinatakiwa viweze kuajiri watu wenye sifa na uzoefu kwenye hayo maeneo, lakini mwaka wa tatu sasa tunaingia kwenye usimamizi wa taarifa hizo za fedha, jinsi gani ambavyo vilabu vina manage hizo rasilimali fedha, ikiwemo mambo hayo ya kulipa wachezaji wao, ya kulipa mikataba yao, ya kulipa hizo statutory fees, kwa maana hizo pay as you earn na vitu vya aina hiyo kwa wakati na bila kuacha madeni. Kwa sababu kanuni inasemaje? Kanuni inasema deni lolote ambalo litakuwa limepatikana baada ya msimu, maana yake hiyo klabu haitakiwi kupata leseni. Kwa hiyo tunarudi kukaa na kamati ya leseni kuweza kuazimia, kuweza kuwafikishia haya ambayo tumeazimia leo, ili twende kwenye utekelezaji wa club licensing kwa 100% kwa ufuatiliaji ule ambao uliotukuka, ili tuweze kufika pale ambapo kila mmoja atamani kufika.